Katika michezo yote miwili Yanga ambayo wamecheza, tumeshuhudia Yanga ambayo imekuwa na kiwango cha kawaida sana, kuanzia aina ya mashambulizi, aina ya namna ambavyo wanafanya kuzuia, kwa maana kukaba na kuzuia, imekuwa ni ya kawaida sana. Lakini pia ukitazama jinsi ambavyo Young Africans inashambulia, bado haikupi matumaini kwamba kuna chochote wanaweza wakakipata kwenye michezo ijayo, hata kwenye mchezo husika. Utakumbuka kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal mambo yalikuwa mazito kweli kweli. Kipindi cha kwanza walicheza vizuri na kutoa matumaini kwamba huenda kipindi cha pili mambo yatakuwa makubwa zaidi, lakini cha ajabu kipindi cha pili wamerudi wakarudi na kasi ambayo haikuwa ya nguvu sana. Dakika ya 63 wakafungwa, alafu dakika za nyongeza wakiwa wanatafuta kusawazisha wakaongezwa bao la pili. Umeona kitu hicho hicho kimetokea kule Algeria, ambapo dakika ya 64 wakafungwa goli la kwanza. Kipindi cha pili walirudi kama wamelalalala, alafu substitution ambazo zilifanyika na kocha ni kama vile zilivuruga mfumo hivi, ambapo ukitazama alivyotoka Chama, Azizi kuingia Chama, Yanga ikawa inacheza bila striker. Sasa ukiangalia jinsi ya uchezaji ulivyokuwa ni kwamba Chama alikuwa haendi kusumbua safu ya ulinzi ya MC Alger, wakawa comfortable kuanzisha mashambulizi na kupeleka mbele. Sasa kitu ambacho kikafanya Yanga wakawa wanazidiwa kila wakati. Walivyopigwa goli ndo kocha akakumbuka sasa kwamba natakiwa niweke mshambuliaji, na hiyo sasa ni katika hali ya kujilipua kwamba lolote liwalo, kwa maana tayari ashafungwa goli moja, basi kama atafungwa lingine sawa, ama zaidi ya hapo na yeye arudishe hilo goli, sababu pia yupo kwenye ardhi ya ugenini. Akapambana kweli, ililipa kwa maana ya kupeleka mashambulizi alipoingia Dube sababu ya Mudathir Yahya. Lakini kama angeingia pengine Dube na Mudathir na Chama kwa wakati mmoja, huenda Yanga ingekuwa na kasi na speed, ingeshambulia, kitu kingekuwa at least kizuri. Sasa yaliyotokea ndo hayo, dakika za mwisho tena wakafungwa. Kwa hiyo dakika za 60 hapa walifungwa dakika 63 goli la kwanza, na kule wamefungwa dakika 64 goli la kwanza. Goli la pili limefungwa dakika za nyongeza hapa Dar es Salaam na dhidi ya Al Hilal. Lakini kule pia ugenini goli la pili wamefungwa dakika za nyongeza za mwisho kabisa. Kwa kuna namna fulani hivi Young Africans kuna vipindi ambavyo wanacheza, alafu kuna vipindi wanajisahau ama wana relax pengine au wanatoka mchezoni, vitu kama hivyo. Ndio maana ukitazama mpira unavyoelekea mwishoni wanatumia nguvu sana kushambulia, hasa pale ambapo wanakuwa wapo nyuma, kitu ambacho kinafanya sasa wapinzani waweze kupambana, kwa maana wanapata nafasi ya kufunga. Sasa mambo ni moto kweli kweli. Yeah. Sasa katika timu 16 ambazo zipo kwenye hatua makundi CAF Champions League msimu huu 2024-2025, ni timu mbili tu pekee ambazo katika mechi mbili hawana alama hata moja. Sio tu alama, kwa Young Africans hawajafanikiwa kufunga goli lolote lile. Timu zenyewe ni Yanga kutoka kundi A, haina alama, na timu nyingine ni Stade Abidjan ambao wapo kundi C, nao hawana alama hata moja. Kwa hiyo zimebaki mechi nne ambazo kimsingi Young Africans ana mechi mbili nyumbani, mbili ugenini. Mechi za nyumbani ni dhidi ya TP Mazembe na MC Alger, na wiki hii anaenda kucheza na TP Mazembe ugenini. Wakishamalizana hapo wanarudi. Okay, yes, wakishamalizana hapo mchezo utakaofuata, kwa maana atakuwa na mechi ya kuwafuata Al Hilal ugenini, TP Mazembe hapa nyumbani, lakini pia mchezo dhidi ya MC Alger ambao watacheza pia hapa nyumbani. Kuzuri kweli kweli. Sasa mambo ni mazito kweli kweli kwa wananchi. Wanachotakiwa kufanya ni angalau kupata alama yoyote kesho, kwa maana kwenye mchezo unaofuata ise, wakishapata alama zao kama tatu au ni moja kidogo itawapa matumaini.